Waumini wa dini ya Kiislamu wamesali mapema leo katika maeneo mbalimbali ya nchi. Katika kaunti ya Mombasa, viongozi wa mrengo wa UDA wamekusanyika katika ibada ya Eid kwenye uwanja wa michezo wa Tononoka. Akizungumza na runinga ya Pwani TV, mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa Omar Hassan Sarai ameutaja mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa wenye heri bila kusahau mambo ya kimsingi yaliyoshuhudiwa.
Kwa niaba yetu sote na kwa niaba yangu mwenyewe ni kuwatakia Waislamu wote Eid Mubarak wakati huu baada ya kumaliza Ramadhan. Alhamdulillah, ilikuwa Ramadhan yenye kheri, lakini na changamoto zake. Watu walikuwa na wakati ambao kulikuwa na changamoto nyingi sana za kimaisha. Kwa hivyo nasema ni wakati wa changamoto nyingi sana, hali ya kimaisha, bei ya chakula, gharama ya maisha kwa ujumla, wakati ambapo uchumi ulikuwa vibaya na vitu vingi bidhaa nyingi zimekwenda juu. Alhamdulillah, lakini Mwenyezi Mungu akatuwezesha katika imani zetu na katika ile mchango wetu wa Kiramadhan. Waislamu leo Kenya nzima tumesherehekea Ramadhani kwa siku moja, I mean Eid kwa siku moja, kwamba mwezi uliojiri hapa na mwezi uko na wale ambao wanafuata kitu inaitwa International Moon Sighting, wao pia wakapata mwezi, I mean, wakaona huko. Kwa hivyo alhamdulillah sote tukaweza kufungua kwa pamoja. Hii ni Ramadhani ilikuwa pia ndani ya siasa na yake. Hakuna mahali ambapo inatuambia sisi katika Uislamu ambapo kuna tofauti ama kubainisha baina ya siasa na dini. Dini yetu katika ile hali ya dharba tulioko nayo, katika ile hali ya maonevu tulioko nayo, katika ile hali ya jitihada tuko nazo, lazima sisi pia tuunganishe masala yetu ya kisiasa, manake watoto wetu wanapotea kila siku kiholela. Biashara zetu wingi ambao sisi ni wachuuzi wadogo wadogo, especially wale jamii ya Wasomali wanaofanya markiti na kwingine, wanapigwa katika masala ya ushuru, wanadhulumiwa masala ya bidhaa zao. Mara wameambiwa KEBS haikupitisha mafuta yao ama zile biashara zao wanazozifanya ndogo ndogo. Kwa hivyo tukikaa nje ya siasa na tukijifanya kwamba hii ni jambo la haramu ama ni jambo sisi hatutaki kushirikiana nalo, basi unajipata hatuna zile nguvu za kuweza kufuatilia maadili yetu. Lakini alhamdulillah tunatakia kila mtu amani, tunataka Eid njema, tunatakia msimu wa siasa mwema, tunatakia kila mtu mafanikio na tupige kura kwa namna ambazo zitakuwa ni za uzingatifu na uangalifu inshallah.
Hamisi Mwaguya anayewania nafasi ya useneta kaunti ya Mombasa amewataka Waislamu kusalia kwenye imani yao ya kidini huku akiwakumbusha wapigaji kura kuchagua viongozi wenye maono.
Sasa Ramadhani imekwisha, lakini sisi kama Waislamu tuzidi kukaa ndani ya swala, tukae ndani ya dini yetu na tuhakikishe kwamba tunafata uongozo wa dini kama alivyoamuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu dini yetu. Na ya mwisho, tuko katika wakati mgumu sana wa siasa. Nafikiri tuko na nafasi ya Agasti mwaka huu kubadilisha na kurekebisha mji wetu. Nafikiri tumeona sote kwa pamoja kwamba hali zimekuwa ngumu ndani ya maisha. Bei za vyakula vimepanda, bei ya mafuta imepanda, hali ya maisha imekuwa ngumu hasa hapa ndani ya mji wa Mombasa, ikizingatiwa kwamba uchumi wetu wa Mombasa umenajisiwa na wale viongozi ambao wamekuwa ndani ya uongozi baada ya miaka 5. Na tuko na fursa mwafaka inshallah Agasti tuweze kubadilisha, tujikomboe kama watu wa Mombasa ili tutengeze mji wetu ambao utanufaisha kila mtu ambaye anaishi ndani ya mji wetu. Kwa hiyo na kuomba Waislamu ndio wasiokuwa Waislamu tushikane kwamba hii kura inayokuja ni kura ya ukombozi, ni kura ya kutatua mashida makubwa yale ambayo kumba mji wetu. Na mimi naamini viongozi tulionao hapa akiwemo gavana wetu Hassan Omar Sarai, mimi kama senator mtakiwa wa Mombasa Hamisi Mwashobo Mwaguya, na Mvita MP wetu Omar Shallo na wengine viongozi wote ma MCA ambao tumetembea nao ndani ya chama cha UDA, tuko na nia na malengo mazuri ya kukomboa mji wa Mombasa. Kwa hivyo ni kuomba tudumishe amani na tufanye siasa ambazo ni za mwelekeo, siasa za sera. Hatutaki safari hii tuwe na siasa za mbwembwe ambayo mwisho itakuwa kilio watu wa Mombasa.
Viongozi wengine ikiwemo wawakilishi wa wadi na wawaniaji wa viti mbalimbali vya ubunge kaunti ya Mombasa pia wameomba ushirikiano miongoni mwa wananchi ili kuleta tofauti kwenye uongozi.
Jambo la muhimu sana ni kwamba siku ya Eid ni siku ya furaha na ni siku ya kila mmoja ambaye kwamba anapata changamoto ama hana uwezo, tuweze kuhakikisha kwamba tumeweza kusaidiana ili kila mmoja aweze kuwa na tabasamu katika uso wake. Huu ni wakati wa kuhakikisha kwamba yule mnyonge anajisikia kwamba ako nacho. Kwa hivyo ningependa kuhusia kila mmoja anayetusikiza tuweze kusaidiana ili kuweza kusongea mbele pamoja. Na Mvita ni sehemu ambayo kwamba imeathirika pakubwa sana kibiashara, na huu ni wakati wa kujikomboa kama ndugu yangu alivyotangulia kusema. Kwa hivyo sisi tumekuja kama wanachama wa UDA na tumeshaweza kushirikiana pamoja na gavana wetu Hassan Omar Sarai tuhakikishe kwamba tumeleta ukombozi wa kiuchumi ndani ya Mombasa.
Ikiwa katika huu mwezi mtukufu za dini zote, hata ya Kikristo, ya Kiislamu, kwa watu wanakuwa na imani wanarudi nyuma, na tunaomba, tunashukuru, na tunaomba na tutafurahia pia binadamu wote, especially kabila zote, wawe na upendo mmoja, tuishi kama ndugu. Na pia katika uchaguzi wetu watu wawe kitu kimoja, wawe na imani.
Hafla hii inajiri baada ya Waislamu kote ulimwenguni kushiriki ibada ya mfungo ya mwezi wa Ramadhan. Bright Mwandodo, Pwani TV.